Bwana asifiwe. Leo nataka tujifunze kutembea katika uwepo wa Mungu. Kutembea katika uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nitasimamia maandiko mawili katika kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 4. Zaburi 27 mstari wa 4. Wewe uliyefika soma. Na Zaburi 32 mstari wa 8.
Zaburi 27 mstari wa 4 inasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Amen. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hemani mwake, hekaluni mwake. Zaburi 32 mstari wa 8.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Uwepo maana yake nini? Kuna tafsiri mbalimbali. Uwepo maana yake kuwepo. Neno uwepo linatokana na neno kuwepo. Kuwepo maana yake kuhusika, kushiriki, kudumu au kutembea pamoja na hicho kitu. Haleluya. Na napozungumza habari za uwepo wa Mungu, maana yake udhihirisho wa maongozi na utendaji, uongozi na utendaji wa kimungu katikati ya watu au mtu. Bwana asifiwe. Mungu anajidhihirisha katika maongozi au katika utendaji wa kimungu katikati ya watu au mtu huyo. Nguvu zake zinathibitisha kupitia neno lake katikati ya maisha ya watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo wanaona utendaji wa Mungu au wanaona uongozi wa Mungu katika maisha yao. Kwa hiyo pale wanajua kwamba Mungu yuko pamoja nao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na hicho ndicho cha muhimu kwa mtu wa Mungu au mtu aliyeokolewa, kukaa au kuona uongozi wa Mungu katika maisha yake, au anaona kwamba Mungu anatembea katika maisha yake, anathibitisha utendaji wa Mungu katika maisha yake, anajua Mungu yuko pamoja na yeye. Huyu mtu anatembea pamoja na Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana nimezungumza katika kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuongoza. Amen. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Manake ni uongozi wa Mungu. Mungu atakuonyesha njia utakayoiendea, wapi upite, uende wapi, nini ufanye, nini usifanye. Huo ni uongozi wa Mungu. Haleluya. Anasema nitakushauri. Mungu atakushauri nini ufanye, jicho lake likikutazama, manake uwepo wake ukiwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hii ni jambo la muhimu. Tunaona wana wa Israeli walipokuwa wakisafiri kutoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi, Mungu alitembea nao. Mchana waliona wingu likiwafunika na usiku waliona nguzo ya moto ikiwamulika. Hii ilikuwa inaonyesha uwepo wa Mungu katikati yao. Haleluya.
Na maandiko anasema wingu liliposimama na wao hawakuendelea na safari. Walijua kwamba Mungu hataki waendelee, saini wakati wa kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipokuwa wanaenda, wingu lilikuwa linatembea na nguzo ya moto ilikuwa inatembea, maana yake ni saa ya kutembea, au wanatakiwa wamulikiwe, watulie. Haleluya. Jangwani hawakuwa na umeme, hawakuwa na taa wala taa za sola kama tulizonazo, lakini wingu la moto au moto wa Bwana ulikuwepo ukiwafunika, kuwamulikia. Haleluya. Bwana asifiwe. Hii inaonyesha uwepo wa Mungu. Amen. Yesu anatembea, anawaambia wanafunzi wake na tuvuke mpaka ng'ambo. Katikati wakakuta misukosuko inaanza kuendelea kuonekana katikati ya njia au katikati ya bahari. Na sehemu nyingine anazungumza alilala kwenye shetri, hali ikawa mbaya. Lakini kwa sababu Bwana alikuwepo, alipotuliza bahari ikawa shwari kuu. Uwepo wake ulikuwa pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunasoma wale tuliokuja tukijifunza Jumanne, tukasoma habari za Matendo ya Mitume sura ile ya pili, sura ya kwanza mstari wa 29 kuanzia pale. Anasema na walipoomba pakatikiswa, nguvu za Mungu zikashuka juu yao. Alafu akasema wakapata ujasiri wa kuihubiri Injili. Manake kule kutikiswa na Roho Mtakatifu kushuka juu yao wakaanza, manake kulikuwa na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu ni muhimu sana sisi tuwe katika uwepo wa Mungu. Usitembee peke yako. Na sisi kama kanisa la Mungu tunapaswa kujua kwamba Mungu yupo katikati yetu. Hatuabudu peke yetu. Hatutaki ibada za kuabudu sisi wenyewe bila Mungu kuwepo katikati yetu, kwa sababu zitakuwa kavu, hazitaleta uzima ndani yetu. Hatutaona mabadiliko katika maisha yetu. Hatutaona uponyaji wa Mungu ndani yetu. Zitakuwa ibada za kawaida. Tumeacha ibada za kawaida, tunaitaka uwepo wa Mungu katikati yetu. Haleluya. Tamani uwepo wa Mungu kila unapokuwepo. Nyumbani mwako unapotembea, uone Mungu yuko pamoja na wewe. Hili ni jambo la muhimu sana. Haleluya. Na Mungu akiwa pamoja na wewe, mambo mengi yatajitokeza. Jambo la kwanza, Mungu alipo kuna uzima. Haleluya. Mungu alipo kuna uzima. Hakuna mauti. Hamna uharibifu. Mungu alipo kuna uzima ndani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hawa watu nimetolea mfano katika kitabu kile cha Luka. Hebu soma mstari wa 39 mpaka 41. Marko 4:39 mpaka 41.
Marko sura ya 4 mstari wa 39 hadi 41 inasema, akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua kwa nini walikuwa na uoga? Walikuwa wanaona kifo kinakuja. Chombo walijua kitazama. Walijua sasa wanakwenda na maji, wanakufa. Haleluya. Ndipo walipomkumbuka. Amen. Na Bwana Yesu alikuwepo, alijua kitu gani kinaendelea.
Nafikiri alikuwa anawapima, ndio maana aliwauliza, kwa nini mlikuwa na woga na mimi niko huku ndani? Haleluya. Muulize ndugu yako, kwa nini una woga na Yesu unaye? Haleluya. Kwa hiyo alipotuliza kukawa na ushwari mkuu, manake uzima ukawepo tayari. Haleluya. Nafikiri hapo ndio kicheko kikawepo na furaha ikawepo. Wakaanza kunong'onezana, huyu mtu wa namna gani? Hata upepo unamtii. Wao walifikiri vipofu tu ndo wanatii. Walifikiri viwete tu ndo wanasimama na kutembea. Hawakujua na upepo nao unatii. Haleluya. Machafuko ya kuwepo kwa sababu Yesu alikuwepo katikati yao. Bahari ikatulia, kukawa na ushwari mkuu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akiwepo mauti inakataa. Kwa sababu gani? Biblia inasema tumetoka mautini kuingia uzimani. Waliokuwepo Jumatano tulikuwa na maombi mazuri sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Yale maombi yalikuwa na nguvu ya kipekee. Niliona adui akifukuzwa vibaya sana katika ulimwengu wa roho. Naliona watu wakifunguliwa kabisa kabisa. Amen. Tumetoka mautini tukaingia uzimani. Yesu alipo kuna uzima. Kwa nini? Kwa sababu yupo. Tunatembea katika uwepo wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa na marafiki kama wewe ulivyokuwa na marafiki. Sijui una marafiki wa namna gani. Heri wao wenye marafiki yao ambao wamemchagua Yesu kuwa rafiki yao. Haleluya. Angalia unachagua marafiki gani. Lakini Martha na Mariamu walimchagua Yesu kuwa rafiki yao. Nao walikuwa na kaka yao anaitwa Lazaro. Baadaye Lazaro akaugua, kaumwa. Wakampelekea taarifa Bwana Yesu, rafiki yako huku anaumwa. Lakini Yesu aliendelea kuhudumu kwa sababu kulikuwa na kazi kule ambayo alipaswa kuifanya. Haleluya. Hakuacha, hakurudi. Akasema sawa, nimesikia. Kaendelea. Nafikiri wakamtumia ujumbe, mbona huji, yuko mahututi? Akasema sawa, nimesikia. Haleluya. Baadaye akaambiwa amekufa. Amen. Hebu soma Yohana 11 mstari ule wa 21. Yohana 11 mstari wa 21.
Inasema, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa.
Amen. Baada ya kufa Yesu ndo akaja. Anasema hivi, kama ungelikuwapo. Haleluya. Kama ungelikuwapo. Manake uwepo wake yeye ungezuia mauti. Alitambua kama wewe ungelikuwapo huyu asingelikufa. Ni kama alikuwa analaumu pia. Umechelewa wapi? Mbona tulituma ujumbe? Mbona hukuja kwa wakati? Ona sasa umempoteza rafiki yako, amekufa. Anasema kama ungelikuwapo. Haleluya. Martha alitambua uwepo wa Mungu ndani ya maisha yake. Wewe na mimi tunatambua uwepo wake ni wa muhimu. Ni vizuri ufahamu uwepo wake ni muhimu sana. Haleluya. Jumatano tulijifundisha na kuomba juu ya kamba za mauti.
Kumbe zile zinahitaji uwepo wa Mungu ili zitende kazi. Haleluya. Haya maneno anazungumza huyu mwanafunzi, kama ungelikuwepo yamkini haya yasingelitokea. Tungekuwa na uzima, tungefunguliwa, ndugu yetu angepona, angeokolewa, angepokea uzima. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa maneno mengine anachotufunulia hapa, kilichomuua Lazaro sio ugonjwa. Amen. Kilichomuua Lazaro sio ugonjwa, bali ni kukosekana kwa uwepo wa Mungu mahali pale. Haleluya. Kwa hiyo shetani alitamalaki. Shetani alipotamalaki alisababisha kuleta uharibifu, kuleta mauti. Amen. Bwana asifiwe. Ndio maana Martha anatumia maneno haya, kama Yesu ungelikuwepo, shetani asingekaa. Yesu angekuwepo, shetani angewezaje kukaa? Amen. Kumbe wakati mwingine shetani anapata nafasi ya kuleta uharibifu kwa sababu Yesu anakuwa ameondoka au hatujamkaribisha au hayupo. Yesu asipokuwepo ndio umuhimu wa kutembea uweponi mwake. Haleluya. Uweponi mwake kuna amani. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni muhimu uwepo wa Mungu ndani ya maisha yetu sisi ili tuwe salama. Kuna gharama ambazo tunaingia kwa sababu ya kutokuwepo uweponi mwake. Tunapata hasara kwa sababu uwepo wake unakuwa mbali na sisi. Tunaumia kwa sababu Yesu anakuwa mbali na sisi. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anapokuwa nje ya maisha yako, unakuwa kivutio cha shetani. Unakuwa kivutio cha shetani. Yaani ni kama vile shetani amekuwa amekaa hivi, alafu anakuona unapita, ni sasa na simba, anamwona swala anapita, akisema mboga ile, mboga ile, au nyama ile. Haleluya. Kwa sababu gani? Uko peke yako. Kwa hiyo adui anavutiwa na uwepo wako sababu anajua uko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Sema siko peke yangu, niko na Bwana Yesu. Haleluya. Niko na Bwana Yesu. Bwana Yesu anahitaji sisi tuwe karibu naye. Jitengenezee mazingira ambayo unajua kwamba Yesu haondoki masaa 24 maishani mwako. Yesu anakaa maishani mwako masaa 24, unakuwa naye. Haleluya. Bwana asifiwe. Asikuache. Udumu naye, utembee naye, ingia naye nyumbani, unapoondoka toka naye, njiani uko naye, kazini ingia naye. Bwana asifiwe. Usiache kukaa na Yesu wakati wote. Ni muhimu ya uwepo wa Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. Siku moja ndugu yetu alikuja kushuhudia kanisani. Alikuwa anapika ugali. Sasa yule mama alikuwa ameokoka. Sasa nafikiri alirushiwa nguvu za giza au mapepo alimrushia pale akiwa katika kupika. Sasa sijui alimtime wakati gani sielewi. Lakini wakati anapika akasikia kuimba wimbo wa kumuinua Kristo. Ulitoka ndani. Ukisikia kuimba, imba. Haleluya.
Imba, usijali uko wapi, imba. Wakati mwingine kuimba kunavuta uwepo wa Mungu. Kwa hiyo lile nguvu za adui ziliporushwa juu yake hazikumpata yeye. Unajua hasira yake zikaishia kwenye sufuria ya ugali. Akakuta sufuria ya ugali imepasuka, imekunjwa kunjwa, ugali wote umepasuka, umeenda huko. Mpaka anabaki anashangaa, anabaki tu ananena ta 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 kumtukuza Mungu. Inawezekana alilengwa yeye, lakini uwepo wa Mungu ukamzingira. Shetani akaambiwa utagusa tu hiyo sufuria ya ugali. Haleluya. Bwana asifiwe. Uwepo wa Mungu ni wa muhimu katika maisha yako. Huo ndio unakuokoa wewe na ajali usizozitegemea. Huo ndio unakuokoa wewe na nguvu za giza na uchawi na ushirikina. Uwepo wa Mungu unasababisha maadui zako wasikupate. Haleluya. Tafuta uwepo wa Mungu. Kwa sababu unapokuwa nje ya uwepo wa Mungu tayari shetani anacheka, anafurahi. Anasema sasa ni nafasi yangu, nimrushie mishale, nimpige, pigo la mwisho litakuwa hapa. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kuna mtu mmoja aliyekuwa anatembelewa na Mungu kila wakati. Kila ikifika saa fulani anatembelewa na Mungu. Amen. Kwa hiyo siku hiyo Mungu akaamua kuwatembelea saa fulani. Na huyo anaitwa Adam na Hawa. Bwana asifiwe. Jua, wakati wa jua kwa kupunga na tembea na kuja kuwasalimia, wanacheka, baba wanafurahi. Maana Mungu ni baba yetu. Siku hiyo walijificha. Waliona wenyewe uwepo wa Mungu hauko ndani yao. Bwana asifiwe. Hebu tusome kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3. Soma kuanzia mstari wa 9.
Inasema, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi?
Anzia mstari wa 8.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Amen. Haleluya. Alisikia sauti ya Mungu bustanini. Na kwa sababu Mungu anamtembelea mara kwa mara, aliposikia ile sauti akasema, mbona sina ujasiri wa kukutana naye Mungu? Sina ujasiri wa kukutana na Mungu. Kuna kitu kimeondolewa ndani yake. Ujasiri wa kukutana na Mungu hana tena. Anasema nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Haleluya. Adam alipokosa ndipo alipogundua ana upungufu. Ndipo alipogundua kuna usalama fulani umeondolewa ndani yake. Akagundua Mungu hayuko pamoja na yeye. Akaona uwepo wa Mungu haupo. Amen. Haleluya. Ulinzi ukaondolewa. Mara nyingi Mungu asipokuwa pamoja nasi, ulinzi unakosekana. Amani inatoweka. Furaha inakuwa haipo. Huzuni inajaa katika mioyo yetu. Hofu inaruhusiwa, inakaa tena. Huyu aliogopa. Kwa nini uwepo wa Mungu haupo ndani yake? Bwana asifiwe.
Na hofu ikiwepo, unaweza ukakimbia hata usipofukuzwa. Najua hivyo. Hakuna anaye kufukuza, lakini unakimbia. Kwa nini? Uwepo wa Mungu haupo ndani ya maisha yako. Na ndio maana ni muhimu kuhakikisha uwepo wa Mungu upo ndani ya maisha yako. Haleluya. Magumu mengi hutukabili nje ya uwepo wa Mungu. Kwa sababu Mungu anashughulika na sisi kila itwapo leo. Anajua yatakayotokea masaa mawili matatu yajayo. Kwa hiyo Mungu hushughulika na hayo yote. Lakini kwa sababu Mungu anakuwa hayupo pamoja na sisi, shida inaanza kuwepo. Amen. Bwana asifiwe. Ili kukaribia uwepo wa Mungu lazima kwanza uokoke. Umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Utubu dhambi na kuziacha. Hapo unakaa katika uwepo wa Mungu. Amen. Na kuna tofauti ya kuwa na dini na kuwa na Yesu Kristo. Haleluya. Sina maana wewe una dini, unawezekana ukawa na dini lakini usiwe katika uwepo wa Mungu. Unaweza ukawa unaenda kanisani lakini haupo, uwepo wa Mungu hauko na pamoja na wewe. Unaweza ukawa na jina la Kikristo lakini uwepo wa Mungu hauko pamoja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu huna ushirika na Mungu. Haleluya. Na hilo ni la muhimu, kuwa na ushirika na nani? Na Mungu. Kuwa na ushirika. Kuwa na ushirika ni kuwa na mahusiano, kushirikiana. Adam na Hawa walikuwa wanashirikiana na Mungu, akakatiza ushirikiano wake na Mungu, akakosa ule ushirika, ukakatika, akaufukuza, akauondoa uwepo wa Mungu katika maisha yake. Kwa nini? Alitenda dhambi na Mungu akawa mbali na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukawepo kanisani lakini uwepo wa Mungu haupo ndani yako. Amen. Na hii itakusumbua sana. Itakusumbua sana kwa sababu hauna ulinzi, hauko salama. Mpaka utengeneze, mpaka ukubaliane na Mungu, mpaka umwambie Mungu, nimekosea, ninakuhitaji wewe katika maisha yangu. Haleluya. Ninakuhitaji wewe Yesu maishani mwangu, uingie ndani yangu, nikutambue Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lazima uokolewe. Lazima uzaliwe mara ya pili. Bwana asifiwe. Yesu alimfundisha Nikodemu, akamwambia kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kuokoka tunakuwepo mwilini, lakini rohoni hatuna mahusiano na Mungu. Maana Mungu, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 23, Mungu ni roho, nao wamwabuduo imepasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Kwa hiyo tunapomwabudu, tunapoyakabidhi maisha yetu kwa Yesu, manake roho zetu tunazikabidhi kwake, tunakamilisha ushirika na mahusiano yetu na Mungu, tutembee na yeye na yeye atembee na sisi. Ndipo pale anasema atatufundisha njia tuendayo, alafu jicho lake litatutazama kila tunakoenda. Bwana asifiwe. Tunavuta uwepo wa Mungu maishani mwetu. Haleluya. Ndio maana Yesu akamwambia Nikodemu, usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemu akashindwa kuelewa. Akasema, mtu utaingiaje tumboni mwa mama yako alafu tena uzaliwe, na mimi ni mtu mzima, nimeoa na na watoto? Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili Na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunapaswa kuzaliwa katika roho. Na tunapompata Yesu Kristo tunazaliwa rohoni. Tunafanyika kuwa watoto wa Mungu. Yohana 1:12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Vya kimungu utavipoteza kwa sababu hutaki kukaa katika uwepo wa Mungu. Usiishi kwa mazoea. Amen. Usiishi kwa mazoea. Tukiishi kwa mazoea, tutafanya mambo kwa mazoea. Alafu tutafikiri Mungu tunaye, lakini uwepo wake haupo pamoja nasi. Ila tunafanya kwa mazoea. Tutatenda huduma kwa mazoea. Tafuta uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tafuta uwepo wa Mungu. Amen. Kuzaliwa katika roho hutengeneza msingi wa maisha ya mwanadamu. Kuishi uwepo wa Mungu na mazingira unayatengeneza ya uwepo wa Mungu. Na hiyo hutupa sisi nguvu ya kushinda, kumshinda shetani. Inasaidia sisi kutembea na Mungu. Unajua huwezi kumshinda shetani kwa nguvu zako. Amen. Bwana asifiwe. Huwezi kumshinda shetani kwa nguvu zako. Kwa sababu hakuna hapa mwenye nguvu katikati yetu ya kuweza kumshinda shetani. Isipokuwa Mungu anapokuwepo ndani yetu, uwepo wake, adui anajua kwamba mimi niko na Bwana. Anafahamu upo pamoja na Mungu. Haleluya. Na kitu ambacho shetani anakifanya kwanza ili aweze kukushambulia ni kukuondoa katika uwepo wa Mungu. Hawezi kukushambulia ukiwa katika uwepo wa Mungu. Anataka kwanza akutoe katika uwepo wa Mungu. Hapo ndipo atakurushia mishale yake. Ataweza kukupiga, lakini katikati ya uwepo wa Mungu umezungukwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Shetani anamwambia Mungu, wewe hujamzingira huyo Ayubu. Mbona umemzunguka, umemzingira? Shetani alijua hawezi kumgusa. Bwana asifiwe. Yohana wa kwanza 5:4.
Sema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Haleluya. Kila kilichozaliwa na Mungu. Tunapozaliwa mara ya pili, manake tumezaliwa na Mungu katika roho. Kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Sasa anasema kwa nini sisi tunaushinda ulimwengu? Hatuushindi ulimwengu kwa sababu tumesoma sana. Hatuushindi ulimwengu kwa sababu tuna vyeo. Hatuushindi ulimwengu kwa sababu tuna pesa. Tunaushinda ulimwengu kwa sababu ya hiyo imani. Haleluya. Kwa sababu imani tulionayo ni nguvu ya Mungu ndani ya maisha yetu. Na hiyo nguvu shetani hawezi kuistahimili. Ulimwengu hauwezi kustahimili. Unasababisha tupite mahali tusipoweza kupita. Haleluya. Kwa sababu nguvu inakuwepo ndani yetu sisi. Na pale tunapoamua kupita hapo tunapita. Kwa sababu nguvu za Mungu zinakuwepo ndani ya maisha yetu. Sisi tumezaliwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu huushinda ulimwengu.
Kwa nini tunaushinda? Kwa sababu ya imani ambayo Mungu ametupa. Haleluya. Kuwa na Yesu Kristo kuna kutofautisha na mtu mwingine yoyote katika maisha yako. Mama hapa amesema sijutii kuokoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa nini hajutii? Kwa sababu anaona tofauti kile alichokipokea na anachokipokea kwa kuwa na Yesu Kristo kinamtofautisha na ulimwengu mzima. Kuna kufanya wewe kuwa mtu wa kipekee, unique, kwa sababu ya ile imani uliyoipokea, ule uwepo wa Mungu unaotembea nao. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Uwepo wa Mungu ukikuzunguka, hata pale ofisini kwako ukuzunguke, kwenye meza yako na kiti chako kuna utisho wa Mungu. Hata hapo nyumbani kwako napo pana utisho wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Siku moja pale nyumbani, mmoja wetu alikuwa anaomba. Sasa alikuwa na tabia ya kuamka usiku saa 8, saa 9 anatoka ndani ya nyumba. Anazunguka. Wewe si unaogopa kuzunguka nyumbani? Anazunguka, anaomba. Hey, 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 hey. Andarabo shandaralalabu siririroro. Akaona kitu kinapita huku juu. Ndege sio ndege wala haina chochote. Sasa ndio pale kuna kitu kinaitwa chaza kikapanda. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akasikia nje ya geti puu. Bwana asifiwe. Tukaitwa na wengine, toke huku kuna vioja huku. Bwana asifiwe. Shetani akaambiwa hapo ulipoangukia usitoke, katika jina la Yesu. Haleluya. Unajua lile pepo alikutoka, tukalikuta asubuhi. Sasa sitaki kuendelea hapo, sitakusimulia. Ila nafundisha uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unazuia kazi za shetani. Unasababisha kazi za shetani zipite mbali. Tafuta uwepo wa Mungu. Haleluya. Sijui kwa nini wiki ya pili sasa nafundisha habari za nguvu za Mungu Na hapa na connect uwepo wa Mungu. Inaonekana kuna uhitaji katikati yetu. Haleluya. Unajua wakati mwingine ni vizuri kumfuatilia Roho Mtakatifu anasema nini kanisani. Inawezekana tunaandaliwa na tunahitaji huo uwepo wa Mungu maishani mwetu. Haleluya. Tembea katika uwepo wa Mungu, katika nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Hili ni jambo la muhimu sana. Jambo la muhimu sana. Bwana asifiwe. Lazima jifunze. Usikae peke yako, huna uwezo, huna nguvu. Na mara nyingi Wakristo wengi tunapenda kuombewa zaidi kuliko kutafuta uwepo wa Mungu maishani mwetu. Sisemi vibaya kuombewa, ni vema, lakini jifunze kuwa rohoni. Haleluya. Kuwa rohoni ili ile ibada ya ndani isikosekane ndani ya maisha yako.
Ile ni ya muhimu katika mtu wa Mungu kuwa na ibada ya rohoni inayoendelea iliyo hai. Ile inasababisha Mungu aendelee kukuonekania katika maisha yako. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Nimalizie na habari za huyu mtu anaitwa Ayubu. Alafu tumuombe Mungu. Nitaendelea somo hili jioni kwa wale watakao kuwepo. Bwana asifiwe sana. Sifa ya Ayubu, alikuwa kwanza ni mkamilifu. Maandiko anasema, hebu soma kitabu kile cha Ayubu sura ya kwanza, anzia mstari wa kwanza.
Nasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Amen. Sifa ya kwanza alikuwa mkamilifu, alafu alikuwa mwelekevu, alafu ni mcha Mungu. Unaposema kuepukana na uovu, maana alikuwa mcha Mungu, alikuwa na hofu ya Mungu ndani yake. Bwana asifiwe. Alikuwa na mcha Mungu. Amen. Na Ayubu alikuwa mwanadamu tu kama sisi, kama wewe na mimi. Alikuwa mtu. Amen. Tofauti tu hakuwa Mhehe wala hakuwa Mgogo wala hakuwa Mnyiramba wala Mnyaturu wala hakuwa Mchaga, lakini alikuwa na kabila lake kama la kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka kuonyesha kwamba alikuwa mtu kama sisi. Alikuwa mwanadamu kama sisi. Bwana asifiwe. Lakini ile tabia yake ilisababisha uwepo wa Mungu uwepo ndani ya maisha yake. Soma mstari ule wa 8, wa 9 na wa 10. Wa 8, wa 9 na wa 10.
Inasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, "Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu." Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, "Je, huyu Ayubu yuamcha Bwana bure?
Haleluya. Bwana asifiwe. Huyo Ayubu anamcha Mungu bure. Hebu soma mstari wa 10.
Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Tumpigie Bwana Yesu makofi makubwa sana hapa. Haleluya. Kumbe ukiwa katika uwepo wa Mungu, kwanza anakuzingira. Haleluya. Hakuzingiri peke yako, anakuzingira na nyumba yako. Haleluya. Sio na nyumba yako, atakubarikia na kukubariki. Maanake Mungu anafungua milango ya baraka maishani mwako. Kwa nini? Kwa sababu unatembea katika uwepo wake. Alafu shetani anasema sio bure Mungu, mimi siwezi kumgusa huyo, kwa sababu Mungu uko pamoja na yeye, uwepo wako uko pamoja na yeye. Haleluya. Uvute uwepo wa Mungu maishani mwako ili Mungu awe pamoja na wewe, awe pamoja na nyumba yako, awe pamoja na watoto wako, awe pamoja na kazi zako. Amen. Manake shetani alipokuwa anataka kugusa mbuzi wake anashindwa. Anapotaka kugusa kuku wake anashindwa. Anapotaka kugusa watoto wake anashindwa. Kila anachotaka kugusa anakuta kimezingirwa. Moto wa Mungu umezingira. Uwepo wa Mungu unazunguka mahali pale. Haleluya.
Haleluya. Haukumzingira bure. Unafikiri ni bure tu huyo? Haya yote yanatokea si kwa sababu yoyote, ila Mungu umemzingira, yupo katika uwepo wako. Bwana apewe sifa. Uwepo wa Mungu ni wa muhimu kwa mtu wa Mungu. Mara nyingi tunapojichanganya, tunaondoa uwepo wa Mungu maishani mwetu. Tunapotaka kucompromise na ulimwengu na dunia ili tuambatane nao tusionekane tofauti, hapo tunasababisha uwepo wa Mungu uondoke katika maisha yetu. Haleluya. Hapo tunajichanganya, tunajiharibia, tunasababisha tutembee peke yetu. Bwana apewe sifa. Unahitaji uwepo wa Mungu, mtumishi wa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumetamani pesa sana kuliko uwepo wa Mungu. Pesa zitakuja, zitaisha. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tumetamani umaarufu kuliko kumtaka Mungu mwenyewe. Tumesahau Mungu, tukiwa naye tutakuwa maarufu tu. Kwa nini shetani anajua kwamba huyu amezingirwa? Umaarufu wa Ayubu ni kuzingirwa na Mungu. Bwana asifiwe. Tusimame. Nimesema nitaendelea jioni, baada ya jioni. Uwepo wa Mungu. Funika macho yako, tuko mbele za Mungu wetu aliye hai. Mungu yupo katikati yetu sasa, na ana kiu na sisi sana. Roho Mtakatifu anatutamani mno ili atembee na sisi. Roho Mtakatifu anakutamani wewe mama. Roho Mtakatifu anakutamani wewe baba. Roho Mtakatifu anakutamani kijana na binti. Anatamani umpe nafasi maishani mwako ili atembee na wewe, utukufu wake uwepo pamoja naye. Nguvu za Mungu zikufunike, uwepo wake Mungu uwe pamoja nawe. Martha anamwambia Yesu, ungelikuwepo Lazaro asingelikufa. Lakini kule mbele anawaambia kwamba nisikukuambia mimi, ukiamini utauona utukufu wa Bwana. Tukiamini hatutauona utukufu wa Mungu maishani mwetu. Utukufu wa Mungu umeondoka. Kwa nini? Kwa sababu tumeshindwa kumwamini Mungu. Utukufu wa Mungu umeondoka, Ikabod umeondoka katika maisha yetu. Uwepo wa Mungu umeondoka maishani mwetu kwa sababu tumebaki wenyewe. Na Roho Mtakatifu anaugua. Oriandarababosi shikori ya makata ya kakikikisi rintoromomokukikikisi mori ya rabababakuki ya kasai karianta riko shaka mokukikikisi rintanana makukia boriandararabasiri ribikurianto roko shika makataka kikikiki rikasaka moko kukukukutu rika moriampama masiri ribi kuriandorobosika rika shaka makata ya katiri.
Unahitaji utukufu wa Bwana, unahitaji Mungu akushukie. Umebaki peke yako, Roho Mtakatifu anaugua ndani yako, anakuhitaji, lakini hujampa nafasi maishani mwako. Kila umetembea peke yako, umekuwa kama mkiwa, kila mtu anakushangaa. Wakati mwingine na shetani naye anashangaa, maana tunalitaja jina lake, Yeye ambaye hatunaye hatutembei naye, hata uwepo wake haupo katikati yetu. Tunatembea kama wakiwa wenye dhiki na taabu na mateso na mashutumu, kwa sababu uwepo wa Mungu haupo ndani yetu. Tunahitaji Mungu ashuke. Haleluya, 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 haleluya.
Rindoromosika kakatikiki riko sindirianta roko moko tiriribi roko sika mama mamaramo montayaka sitiriribi riko robosika rakashatana na masiriribi montana na masiriribi kurialabasika katika jina la Yesu. Naomba itolewe meza hapa mbele ili watu waje mbele wala wanahitaji neema ya Bwana ipate kuwa juu yao. Nguvu za Mungu zipo katikati yetu kutuhudumia, nami siwezi kumzuia Roho Mtakatifu sasa kuhudumie. Wewe unayesikia ndani yako unahitaji neema ya kuzidi itoshayo kwa ajili ya maisha yako, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa sasa kutuhudumia. Neema ya Mungu ikapate kuwa juu yake. Ukifika mahali hapa, anza kumwomba Mungu mwenyewe. Hitaji neema ya Bwana iwe juu yako. Hitaji nguvu za Mungu ziwe juu yako. Bwana akuguse, Bwana akuponye, Bwana akuinue, Bwana akuimarishe, Bwana akutakase, neema yake ikawe juu yako. Damu yako Yesu ikawafunike katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu ikatamie kanisa lako Kristo, liatamie kanisa lako Yesu, liatamie kanisa lako Yesu. Gusa mioyo ya watu wako, ponya, okoa, huisha. Gusa mioyo, fungua waliofungwa, nguvu za Roho Mtakatifu zikashuke juu yao. Rusha Bwana vipawa, karama zikafumuke ndani yao katika jina la Yesu. Neema yako Yesu ikawe juu yao katika jina la Yesu. Nguvu zako Bwana zikapate kuwa juu yao, utendaji wa Roho Mtakatifu ukashuke juu yao katika jina la Yesu. Uwepo wako Bwana ukapate kuwa juu yake katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zikawepo, tembea pamoja naye. Neema yako Yesu ikapate kuwa juu yetu. Gusa mioyo ya watu wako, ponya, okoa, tenda ishara, tenda maajabu, tenda miujiza katika jina la Yesu Kristo. Bwana mabwana, madhabahuni pako pafunike na utukufu wako Yesu, pafunike na uweza wako Yesu, pafunike na mamlaka yako Yesu, pafunike na utukufu wako Yesu, na uponyaji wa roho, uponyaji wa nafsi, uponyaji wa miili yetu. Nguvu zako Yesu zikatembee. Hora baba kutana masaka ondirianta la basiriribi mondara makukiaka sitirianta romosika bababarabo rintololobo sirianta lalalabo moshikitiri kalababo mokasi ikondolobo montana na masiriribi kurialabasika katika jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu, asante kwa damu yako Yesu. Asante kwa neema, asante kwa nguvu, asante kwa utukufu, asante kwa mamlaka yako, asante kwa uzima, asante Bwana Baba, na kuona ukitenda kazi ndani yetu, wewe ukiuisha, ukiumba kitu kipya ndani ya mtu huyu Bwana, unatengeneza kitu kipya, kitu kipya, kitu kipya, unaponya na kuokoa, unainua Bwana, unafuta kila kilichoharibika na kutengeneza kitu kipya ndani yake katika jina la Yesu. Pokea uponyaji wa Bwana, pokea rehema za Bwana, pokea msamaha wa Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Ora basanda la la labo. Weka mkono wako kwenye moyo, alafu nifuatishe maneno haya. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nahitaji uwepo wako maishani mwangu. Nimetembea peke yangu, Sasa inatosha na kuhitaji Yesu Kristo, nitembee na wewe Bwana. Ninaomba Yesu nirehemu, ninaomba Yesu nisamehe nilipokuacha Mfalme, nikijua kwamba niko na wewe, kumbe nilikuwa mwenyewe. Kama wazazi wake Yesu walipotoka Yerusalemu, walifikiri mtoto Yesu yuko pamoja nao, lakini walikuwa wamemwacha. Leo Yesu, nimekupata moyoni, nahitaji kuanza na wewe Bwana. Nisamehe Yesu, nirehemu, nitakase, nioshe kwa damu yako. Jina langu Yesu liwepo kwenye kitabu cha uzima, nitembee na wewe, unizingire mimi mwenyewe, unizingire familia yangu izingire, kazini kwangu nizingire, biashara yangu izingire, vyote nilivyo navyo Yesu nizingire, Yesu nizingire, Yesu nizingire kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako Yesu. Hebu mshukuru Mungu sasa. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Baba, nakushukuru kwa utukufu wako. Baba, nakushukuru kwa mamlaka yako. Baba, nakushukuru kwa Roho wako wa uzima. Wewe Bwana, hatujakusanyika mahali hapa kwa hasara. Roho Mtakatifu umehuisha, Roho Mtakatifu umeponya, Roho Mtakatifu umeokoa. Wewe umetenda ishara, wewe umetenda maajabu, wewe umetenda miujiza. Neema ya Bwana ikaendelee kuwepo katikati yetu. Tufunike Mfalme, tufunike Mungu mwenye nguvu. Na kushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyefika nyumbani mwako asubuhi ya leo. Ninaomba baraka zako juu yake. Neema yako Yesu ikawe pamoja naye. Funike na nguvu zako Kristo, na utukufu wako Mungu kapate kuwa pamoja nao hata unapokwenda kupumzika mchana wa leo. Bwana Yesu, kila mmoja na mkabidhi mikononi mwako. Funike kwa damu yako Yesu, mtunze na kumlinda, mponye na kumwokoa. Neema yako Yesu ikawe juu yetu. Asante uliye mwaminifu, ninawakabidhi mikononi mwako sasa. Tembea pamoja nao, ushindi, baraka tele na amani itokayo kwako Kristo ikapate kuwa pamoja nao, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asante Yesu.